Malaika ni roho watumikao wanaowatumikia wale watakaorithi wokovu. Kumbe kwa kawaida malaika ili afanye kazi mpaka umwamuru. Malaika huwa hafanyi kazi bila kumwamuru, mpaka uamuru wewe, kwa sababu malaika ni askari, malaika ni mtumishi wetu. Malaika ni roho wanaowatumikia watakao. Malaika ni mtumishi wetu mpaka useme katika jina la Yesu nawaagiza malaika. Unaagiza nini? Kile kipindi ambacho mimi nafukuza wito, nafukuza wito nasema mimi sitaki, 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 malaika wametokea. Ikawa imefika saa ya appointment na yeye sasa saa 4 akagonga kwenye mlango, hodi, wale wapo. Mimi nikaamini kwamba akiingia hata waona yeye, mimi nawaona mimi tu. Alipofungua mlango huyo binti mkubwa, alikuwa na miaka nafikiri labda 19 hivi. Alipofungua mlango tu hivi, baba, hawa ni kina nani? Siku moja mimi Mungu alinifungua macho. Sitaisahau siku hiyo. Yaani nashangaa sana. Kwenye jambo ambalo nikifika mbinguni nitamuuliza Yesu, watu waliobarikiwa sana na Mungu eti ndio huwa wanamwacha Mungu baadaye. Mimi nitajiuliza sana jambo hili. Mtu ambaye amepewa sana. Nilikuwa ofisini. Nilikuwa ofisini. Siku hiyo sitasahau. Nilikuwa naomba na nina vita kali, naomba vita ya roho, naomba. Naomba. Ila naomba lakini nawoga. Kwa sababu mpaka nimwambia Mungu, Mungu wito huu siutaki rasmi. Naambia Mungu rasmi kabisa, sio ile ya kusema kwamba kupiga magoti kusema kwamba sasa rasmi nasema sitaki. Sitaki nini? Sitaki kuwa mhubiri, sitaki chochote, nataka kuwa muumini wa kawaida, nifanye shughuli zangu. Sitaki. Nasema mimi sitaki. Nasema 1 2 3 sitaki. Sasa nimeogopa kwa sababu nimeomba, nimefanya kazi. Mungu ananionyesha vibwengo, naona vibwengo, mashetani nini. Nasema nimetosha sasa, mashetani nimetosha. Kwa sababu naona mashetani tu, Mungu mwenyewe simuoni mashetani, shetani tu, vibwengo. Unajua ukiwa na macho wewe mshukuru Mungu huna macho. Mshukuru sana. Na wala usiseme kwamba Baba Mungu nipe macho, achana mambo hayo. Yaani hutakiwi kuona, nenda tu kwa imani hivyo hivyo. Uwe unaamini Mungu yupo, usione. Biblia inasema amebarikiwa anayeamini bila nini? Bila kuona. Ukiona shetani yuko tu kiajabu ajabu, alafu shetani tu ukimwona mwenyewe unasema basi hatari. Kumbe hata hatari haipo. Ana maumbo ya ajabu ajabu, mara tumbo liko hivi, mara kuna tumbo hivi, mara kuna kamkono, mara unaona mtu lakini mwili wa samaki lakini kichwa cha nyau. Yaani mambo ya ajabu shetani anayo. Kichwa ni nyau, mwili ni samaki, vimiguu. Yaani shetani yeye silaha yake ni kukutisha. Sasa anatisha kwa kutumia maumbo mbalimbali. Sasa Mungu ameamua wewe usione ili usiogope, kwa sababu akitengeneza maumbo haya anataka uogope. Wakati Mungu yeye hata kama ukimuona utamshinda, usimuone umemshinda. Kwa sababu hatushindi kwa sababu, hebu waza, hatumuoni lakini tunamchakaza. Hatumuoni lakini unasema kwa damu ya Yesu anavunjika vipande vipande. Sasa tukimuona anakushinda. Kwa sababu sasa unapata hofu. Sasa mimi nikasema, bwana mimi bwana sitaki bwana. Nichoka. Mungu akaniambia hapana, nikuonyeshe kwamba na wewe unalindwa. Alipomaliza kusema hivyo, nimekaa kwenye kiti, niko ofisini, nikaona malaika yuko hapa, malaika mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, wa nyuma mkubwa kubwa, ana upanga, yuko ana upanga, upanga huko mkali. Mimi nikaanza kushangaa, hivi kumbe wapo kabisa. Ujue mimi nimeisoma Biblia miaka 30. Unasoma tu kwamba wapo, wapo. Wapo kabisa. Mimi nashangaa, kumbe wapo kabisa. Napangusa macho kwa juu nani? Huyo malaika kumbe wapo kabisa. Wapo midude. Mmoja huku, mwingine huku, mwingine huku. Wako wawili huku nyuma. Hawasemi chochote, wamenyamaza tu. Niko ofisini nimekaa. Sasa siku ile kuna binti mmoja anaitwa Jackie.
Mama yake alikuwa MP wetu, anaitwa MP Tabitha Mserema. Yule mtoto alikuwa amechukuliwa Msukule, tukamwombea akapona. Siku ile asubuhi saa 4 nimempa appointment kwamba aje ofisini ili nimsaidie. Kile kipindi ambacho mimi nafukuza wito, nafukuza wito. Nasema mimi sitaki, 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 malaika ametokea. Ikawa imefika saa ya appointment na yeye sasa saa 4 akagonga kwenye mlango, hodi, wale wapo. Mimi nikaamini kwamba akiingia hata waona yeye, mimi nawaona mimi tu. Alipofungua mlango huyo binti mkubwa alikuwa na miaka nafikiri labda 19 hivi. Alipofungua mlango tu hivi, baba, hawa ni kina nani? Mbona wazuri sana? Umewapata wapi jamani? Jamani, akapiga na magoti. Jamani, ni kina nani? Unaelewa sasa? Akawaona. Eti baadaye sasa hivi alisharudi nyuma. Umenielewa sasa? Shetani huwa anawatafuta watu wa namna hiyo. Baba, alo, mimi Ana yupi? Yule mliyeniombea nikafufuka. Huko kanisani miaka 4 5, uko wapi? Nilikuwa na matatizo, nitarudi tu kwa Yesu yakiisha matatizo yangu. Na ulifufuka. Ni yule niliyefufuka siku ile, ulifufuka. Na una shughuli nyingi. Yaani ukiwa na ushuhuda, shetani anapambana na wewe ili kabisa watu wengine wasisikie. Kaingia yule binti. Umewatoa wapi? Atakuwa yuko hapa mjini yule binti, kwa sababu miaka hii ni miaka mingapi imepita? 10, alikuwa 18, itakuwa imepita sasa miaka labda 24 hivi. Atakuwa yuko hapa mjini, pengine kaolewa kazaa na watoto. Na YouTube hii ataniona baadaye namuongelea kama yupo. Akaniambia, jamani wazuri, naomba basi na mimi unipe mmoja. Ananiuliza mimi. Sasa mimi kwa sababu nikawa tunatania, nikamwambia yule mmoja, wewe nenda kamlinde huyu. Huyu malaika akaondoka, akaenda kusimama nyuma ya yule binti. Hapo naangalia, baba asante, baba asante. Akaniuliza, nitaondoka naye? Mimi na mimi sijui kama ataondoka naye au hapana. Mimi nikasema tu utaondoka naye. Sasa mimi najiuliza, hawa jamaa mbona hawasemi, hawaongei, hawazungumzi, hawatoi ushauri, wako tunapanga zao hivyo tu. Ila wapo. Nikuelezee kidogo au niishie hapo? Kidogo Sasa mimi nilikuwa naomba, nashambulia, nakamata mamlaka za giza, ufalme wa giza, mimi nakamata, piga kwa damu ya Yesu, nakamata, na wakamata, na wasogeza. Naomba, si unasema hivyo? Kila neno unapokuwa naomba, unaposema limefanyika. Ukisema kwa mfano namkamata mjomba, ukisema hivyo umeshamkamata mjomba, namleta na umeshamponda. Sasa mimi nikawa naomba, naomba namkamata mzimu fulani, nakamata. Sasa mimi niliposema simefumba macho, wale wapo. Nilipokuja kuamka nikaona majitu mengi yamekamatwa, yamekuja hapo mbele. Kumbe wakati mimi nasema yanakamata yako na yaleta kabisa. Sasa si mimi nimeshafunguliwa macho na waona hawa, ukiwaona malaika na vibweka na wenyewe unawaona. Wamerundikana hapo, wale niliowakamata. Wapo. Wale malaika wametulia tu. Baadaye sasa mimi nikaona, mbona malaika hawafanyi chochote? Wametulia tu. Malaika mwingine amekaa kwenye mlango. Baadaye madudu yale yakaanza kuondoka. Lile moja lilikuwa kubwa linapita pale, malaika yuko hapa na lenyewe linapita tu hapa. Mimi naona malaika mbona hata halifanyi chochote? Pale linapita tu. Yakapita yakaondoka yote. Malaika wa kwangu wa nyuma yupo, wa kushoto yupo, hapa yupo, mlangoni hapo yupo, na yule binti naye amekaa pale yupo.
Nikajiuliza, watakuwa malaika kweli hawa? Mbona hafanyi chochote? Baadaye unajua ndani kuna Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu yeye, na ndio maana watu wengi wanajiuliza sauti ya Roho Mtakatifu hakuna tofauti na mawazo yako. Chochote utakachokikumbuka ambacho hakiko kinyume na neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Mimi nakurahisishia, chochote cha kimungu utakachokikumbuka ukiwa vitani ambacho kiko sawa sawa na neno la Mungu. Wakati mimi yanaondoka pale, nashangaa nasema, mbona malaika halifanyi kitu, napita mlangoni? Nikakumbuka lile neno kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo wakiwalinda na kuwazungukia wamchao. Halafu Biblia inasema kwamba malaika ni roho watumikao wanaowatumikia wale watakaorithi wokovu. Kumbe kwa kawaida malaika ili afanye kazi mpaka umwamuru. Malaika huwa hafanyi kazi bila kumwamuru, mpaka uamuru wewe. Kwa sababu malaika ni askari, malaika ni mtumishi wetu. Malaika ni roho wanaowatumikia watakao. Malaika ni mtumishi wetu mpaka useme katika jina la Yesu nawaagiza malaika. Unaagiza nini? Sasa nilipokumbuka ile neno kwamba sisi tunaweza kuagiza malaika, nikasema katika jina la Yesu nawaagiza malaika, yule dude mkubwa aliyetoka hapa mkamateni umlete. Yule malaika amesimama hivi, akafanya tu hivi mkono chap, lile jamaa likaletwa hapa. Na jamaa mimi silioni lilienda wapi. Yaani malaika hivi likaletwa hapa. Nikajua kumbe na nguvu kabisa Bwana, kumbe na nguvu kabisa. Kumbe naweza kabisa Bwana. Nikasema naagiza yule mwingine kamata. Yaani hivyo hivyo tu. Mungu ananifundisha nini? Nawaagiza malaika fyeka mara moja, fyu, amekatika vipande, tupa mbali. Nikajiuliza, yani sisi tuna nguvu, tunakufa moyo kwa sababu Mungu hajawahi kutufungua macho, na Mungu na mwenyewe anaogopa kutufungua macho kwa sababu tunaweza ama kwa sababu yule Jackie alifunguliwa macho na hajakaa kwenye imani. Kumbe kufunguliwa macho na kutokufunguliwa macho hamna tofauti. Unanielewa? Unaweza ukasema hivi, haki ya Mungu kabisa, mimi kama Mungu akinifungua macho nikaona, simwachi Yesu. Yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Na yule tajiri naye akafa kule kuzimu, akainua macho yake akamwona Lazaro katika kifua cha Ibrahimu, akasema, Baba, naomba umwambie Lazaro achovye ncha yake ya kidole kwenye maji auburudishe ulimi wangu kwa sababu naumizwa. Akaambiwa, kati yangu mimi na nyie kuna shimo kubwa, anayetaka kuja huku hawezi. Akasema, Baba, naomba pia kule duniani nilikotoka umtume mtu aenda akawaambie ndugu zangu watubu, wasije wakafika mahala papa mateso. Akamjibu lile jibu alilojibiwa ndio nakutafutia sasa. Kule duniani kuna Musa na manabii wako wahubiri wa Injili, asipowasikia wale, hata kama mtu akitoka kwa wafu hatamsikia. Yaani haya maneno ninayokwambia usipoyasikia, hata kama malaika akasimama hutamsikia. Heri yeye anayeamini bila kuona. Hiyo ndiyo siku mimi maisha yangu yalibadilika kuhusu na malaika. Wapo. Wapo. Yaani malaika niliyakamata madude tena nayalingia. Sio kwamba nakamata eti kwa, nakamata, kamata, linakamatwa, kamata, kamata, kamata. Na wengine walikuwa maadui zangu, kamata, kamata, nawapiga, kamata. Unapokuwa unaomba katika jina la Yesu na kamata anga, yani kamata anga ukiwa unajua unataka kufanya nini. Halafu usiseme naagiza jeshi la malaika, utaua. Malaika mmoja, malaika mmoja ukubwa wake malaika ni kama jengo la ghorofa 45.
Malaika mmoja kwa mujibu wa kitabu cha Henok, jengo la ghorofa 45, malaika mmoja kwa urefu. Malaika anaweza kujishusha ili afiti kwenye eneo lenu, lakini akijiachia, malaika mmoja, dude moja refu linakulinda. Unaagiza manne, unatafuta nini? Eti mtu mmoja kutoka kujua naagiza jeshi, jeshi, nchi itaharibika. Moja tu, dude moja. Hebu jaribu kuwaza hivi, asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma, malaika alishuka kutoka mbinguni. Sio walishuka. Soma Biblia. Soma Biblia. Alishuka, walishuka. Alishuka na sura yake kama umeme. Sasa umeme utajua unafananaje? Kama umeme, sio kama waya za umeme. Yaani umeme inapokuwa imetokea shoti unavowaka hivi, au kama unavyochomea fundi welding. Sura yake kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka kama wafu. Kwa sababu gani? Kwa kumwogopa. Kumbuka wale walinzi ni wanajeshi. Kwa kumwogopa, lile dude limetoka mbinguni linawahi siku ya tatu, Yesu asije akafufuka siku ya nne. Likofika pi, walinzi wale chini kuzimia, wanapumua kama wafu, wanaliangalia dude hivi, wanaangalia viatu lilivyo kama wafu. Moja. Alafu katika jina la Yesu naagiza majeshi ya malaika, utaua. Unalindwa kuliko wafalme wa dunia hii. Mtu wa Mungu hafi kabisa kwenye ulimwengu wa mwili mpaka ashindwe kuoperate kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia wajomba, kina kaka, kina dada, majirani, marafiki, wanasiasa, wachumi, wafanyakazi wenzako, wana ukoo waliopanga kukuua hawakuui kabisa mpaka operation yako ya rohoni ishindikane, asema Bwana wa majeshi. Hawakuui kabisa, haufi kabisa kwa jina la Yesu. Mpaka kwenye ulimwengu wa rohoni unapotenda dhambi, haya madude ya kiulinzi yanaondoka. Ukitubu yanarudi. Umeelewa umuhimu wa kutubu sasa? Hautubu tu, unatubu ili uendelee kwa ukitenda dhambi yanahuzunika. Basi Bwana, tuliyetumwa kumlinda mwenyewe. Ukisema Baba Mungu naomba, yanarudi. Na yanapokuwa yanarudi hayahesabu kwamba ulikosea, yamesahau. Yenyewe yametengenezwa kwamba yanapokuwa yanakuja yanajua ndio yanakuja kwa mara ya kwanza. Unaona sasa yalivyo. Ndio maana ile neno Mungu akikusamehe na anafanya nini? Anasahau. Na yenyewe yametengenezwa, hata ukikosea kabisa yanaondoka. Ukitubu yanarudi bila kukumbuka kwamba yaliwahi kuwa kwako, yanarudi kana kwamba yanarudi mara ya kwanza. Ndio upendo wa Mungu ulivyo sasa, kwamba anapokusamehe anasahau. Ninaagiza leo katika jina la Yesu, wale waliopanga vita juu yako waharibikiwe kwa jina la Yesu. Malaika walinzi aliyokuwekea Mungu awe dhahiri kwako kwa jina la Yesu. Niishie sasa hapo. Wakati yule binti sasa anaondoka, yapo yale madude, malaika wapo. Binti akaondoka, anaondoka yule binti, malaika anamfuata nyuma. Mimi nikajiuliza, mbona alikuwa wa kwangu? Anaondoka na yule binti, kumbe kwa sababu ya ile neno niliyosema, ukamlinde huyu. Malaika wanatii maneno tunayosema sisi. Akaondoka naye. Kale kabinti kanaenda, kanamgeukia nyuma. Asante baba, naenda naye. Kanaenda tena, kanaangalia nyuma. Mimi nikasimama kuondoka. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, hata usipotuona hatutakuacha kabisa, wala hatutakupungukia. Hata usipotuona, hata ingawa huoni, yuko na wewe, hata kuacha kabisa, Wala hatakupungukia kabisa. Amini nachokwambia, amini nachokwambia. Siwezi kukwambia uongo. Nasema mbele ya Roho Mtakatifu na mbele ya Mungu Baba na mbele ya watakatifu na mbele ya damu ya Yesu na mbele ya damu ya Mwanakondoo. Pamoja na kwamba huwaoni malaika kwa macho, hawatakuacha kabisa wala hatakupungukia. Umenielewa eh? Inua mikono yako juu sasa ukiwa umekaa. Sema Baba wa mbinguni. Sema kwa sauti, Baba wa mbinguni, na apa mbele zako kama Bwana aishivyo na roho yangu ishivyo, kila aliyetengeneza vita juu ya nyumba hii ya ufufuo na uzima, ninaagiza aanguke vipande vipande kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kila aliyetengeneza vita juu ya afya yangu, juu ya watoto, juu ya familia, juu ya mume, juu ya ukoo, kuanzia leo ninaagiza na apa mbele za Bwana, uhai usiwepo ndani yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Bwana aishivyo, naagiza kuanzia leo mali nifuate, utajiri unifuate kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi.